Wanafunzi wa Bwana Yesu, ninawasalimia kwa jina la Yesu mahali popote mlipo. Sauti ya mtu aliye nyikani katika Injili ya mlipuko wa nyakati za mwisho, kwa sababu tunaendelea kupasa sauti zetu, tumekaribia nyumbani sana kuliko tulivyoanza kuamini. Kwa hiyo kama tumekaribia nyumbani sasa, nipende kukusalimia tena niweze kukupasha hizo habari ambazo tumezigoja gojeo la muda mrefu sana, ambapo Bwana ametuahidi. Kwa hiyo naye yuko mlangoni, ameendelea kutuhimiza sana tufanye matengenezo ndani ya mioyo yetu. Ndio maana tumeendelea kuisema Injili ya toba na matengenezo sana. Na nini wito wangu leo na tangazo ambalo limetolewa na mbingu tena, Mathayo 3:8, basi zaeni matunda yapasayo toba. Bwana Yesu atusaidie sana. Na tamani kualike majira haya, tuko katika maombi ya toba. Nadhani majuma yaliyopita tulikuwa katika maombi ya toba ya masaa mengi sana. Toba ndiyo tiba ya mwanadamu. Toba ndiyo tiba ya wewe uliye mgonjwa wa kiroho. Toba ndiyo tiba ya wewe uliye na malaria ya kiroho. Toba pekee ndiyo inaweza kukusaidia na ndiyo inatuhamasisha na ndiyo inatupa uhakika wa kwamba katika kitabu cha Yeremia 6:16 kwamba tumeenda kuyaangalia mapito ya zamani na kuyauliza. Mapito ya zamani yanasema tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Sasa ninatamani tujifunze kidogo kwa dakika kadhaa, dakika chache sana, alafu tuingie kwenye matengenezo. Tuko katika maombi ya mfungo ambao tukifanya matengenezo mwaka 2026 ni kwamba Bwana amesema ni tufanye matengenezo kanisa, na ambaye ni mtu mmoja binafsi tena, kwa sababu tuna wakati mchache ambao Bwana anatutaka sana tuendelee kutafakari ndani ya mioyo yetu. Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo toba ndiyo maombi pekee nikasema juzi ambayo yanampeleka mtu na kumpatanisha na Mungu mwenyewe. Na nia yangu hasa ni nini? Ni kufanya matengenezo, uwe na uhakika unapoabudu, kwa sababu tena dunia sasa hivi iko mwishoni. Kwa hiyo usiabudu bila kuhakikisha kwamba utaingia mbinguni. Ni kwamba abudu ukihakikisha kwamba Kristo atakapokuja mara pili utakuwa upande wake, kwa sababu tumekuwa na majira ambayo dunia imeendelea kuongezeka na tamaa zake. Dunia imeongeza tamaa zake, na wewe ambapo unaponitazama, ambao ni msafiri wa kwenda mbinguni, unanitazama kabisa majira haya. Kwa hiyo ni nini ambacho natamani kuongea siku ya leo kwa dakika chache? Unaweza ukanitegea sikio lako na niweze kusema ambalo Bwana ameendelea kuniagiza na kulisimamia katika nafasi, katika maisha ya mabinti, katika maisha ya vijana, katika maisha ya wateule, ambacho kitakachokuta kukuta ulimwengu kama hautafanya matengenezo ndani ya moyo wako. Na unapoona hivi ujue tu tumekaribia nyumbani. Unapoona ongezeko la Injili, unapoona watu wanapasa sauti zao, vijana wadogo wengine hata sura hawana, wanaendelea kupasa sauti zao kwa kusema habari ya kujiliwa ulimwenguni. Tutakuwa na mambo machache kwa sababu ya kuiponya roho zetu. Wakati huu ni wakati ambao Bwana anatutaka tufanye matengenezo. Nyakati za kina Dhama, za kina Danieli, walifanya nini wakati walipoona uovu unazidi sana katika dunia? Eza vijana waliokuwa wamempa Yesu maisha, ni nini kilifanyika? Wale watu waliendelea sana kujikita mbele za Bwana, naye Kristo tunaona alijitokeza aswa katika maisha yao. Alipojitokeza aliwasaidia, na alipojitokeza alisimama Mungu mwenyewe akawa anawapigania na kuwatetea. Bwana Yesu atusaidie sana, kwa sababu najua watakatifu na wasafiri wa kwenda mbinguni lazima waangalie kinachoendelea, wanaenda na majira. Uovu unapozidi kuharibika, lazima ndani ya mioyo yao waendelee kujitakasa sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Na wahubiri lazima waangalie majira yaliyopo. Tunahubiri kulingana na matukio yanayoendelea. Kwa hiyo tukiona uharibifu, haki haipo, tunasimama pamoja katika haki na kutaka kumwinua Kristo ili aweze kulisaidia taifa mahali popote ulipo. Basi ninatamani kabisa kwa wakati mchache tunaweza Simama mahali popote ulipo kwa ajili ya kufungua kipindi chetu kwa njia ya maombi na ni kwa kinywa chako pia itakuwa ni jambo la maana sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Na katika injili ya matengenezo hii, katika toba, Yesu Kristo anatutaka sana tuendelee kutakasika na kuimarishwa katika roho. Basi na mimi kwa dakika hizi chache natamani ni tusogee mbele za Bwana kwa pamoja kwanza. Tusogee mbele za Bwana kwa pamoja dakika hizi kwa ajili ya kulitia jina lake. Kila mmoja ambaye anatamani sana katika mwenendo wake Kristo ndiye awe wa kwanza. Nimesema ni kufanya matengenezo zaidi ndani ya roho zetu. Najua Yesu alikutana na watu wengi waliokuwa wenye dhambi, lakini hawakubaki na wenye dhambi. Aliwaambia usitende dhambi tena. Aliwaambia endeleeni kufanya matengenezo, kwa sababu wakati tulio nao ni wa hatari sana, na hatutaingia mbinguni kwa sababu tulikuwa tukienda makanisani. Tutaingia kwenye uzima wa milele kwa sababu ya kulisikia neno na kusadiki na kugeuka na kutembea kwenye ile njia ya kweli. Na hatutaingia mbinguni kwa kuponya wagonjwa sana. Tutaingia mbinguni kwa sababu ya mioyo safi. Ndicho Kristo ndicho anachokisema kwetu sasa. Basi simama mahali popote ulipo na ungana pamoja na sauti ya mtu aliye nyikani, mahali popote ulipo, na sauti za washindi wengine walioko mahali hapa ambao hawakubali kulala, hawajakubali kuyachafua mavazi yao mpaka Kristo atakaporudi. Na anasema kwamba najua una jina la kuwa hai. Na anasema hakika ninajua katika kanisa la Efeso, anasema kwamba kuna watu wasiokubali kuyatia mavazi yao katika uchafu. Kwa hiyo ni wale ambao walishikalo neno langu. Bwana Yesu Kristo, Mungu wa Agano Jipya, Mungu mkuu uliyekuwepo kabla ya misingi ya ulimwengu kuumbwa, ulikuwepo Kristo, uliendelea kuishi, uliendelea kutupenda. Ninakushukuru kwa dakika hizi chache ambazo Bwana umetujalia. Jina lako Bwana wa majeshi litukuzwe na kuinuliwa. Asante Bwana kwa umati wa watu, asante kwa kanisa, asante kwa watu ambao wanaendelea kufunguliwa, wanaendelea kufanywa wanafunzi wako kupitia injili ya matengenezo ambayo ulituagiza wakati wa mwisho injili hii tuiseme. Nasema asante kwa ajili ya neema yako. Nasema asante tena kutupa kipindi hiki ambacho Bwana utasema na kila mmoja, utasema na ulimwengu, utasema na mataifa, utasema na dada yule, utasema na binti huyo, utasema na mchungaji, utasema na nabii, utasema na mtume, utasema na uinjilisti, utasema na mwalimu, utasema na kina mama wachungaji, utasema na vijana mabinti, utasema na kila mmoja aliyesema kwamba ameokoka. Bwana Yesu, ninajua ni kipindi kizuri, ni kipindi ambacho ni cha kukombolewa kwa kila mmoja na kuingia katika agano lako. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya wema wako. Ninakushukuru hata kwa ajili ya yule mmoja aliyoko mahali hapa katika injili ya matengenezo, injili ya kuzitubu dhambi na kurejea kwako ili kuendelea kuyafua mavazi yetu. Ninakushukuru kwa kila mmoja aliyoko mahali hapa. Ninakushukuru kwa ajili ya mteule ambayo shauku yake ni kukuona wewe. Shauku yake ni kuishi katika utakatifu. Shauku yake ni kuishi katika agizo. Ndio maana mpaka sasa yuko macho, akitamani injili moja tu, akitamani injili ambayo wewe Kristo uliyeagiza, ambayo ni injili ya matengenezo, injili ya kudumu katika agano, ili tuishi katika njia ambayo uliisema wewe Bwana. Nami ninasema asante tena katika siku ya leo. Ninakushukuru kwa kunipa uzima. Ninakushukuru kwa vijana, nakushukuru kwa mabinti, nakushukuru kwa kanisa la kweli, nakushukuru kwa mitume, kwa manabii wanaendelea kuimarisha roho za watu ambao ni wa kweli katika dunia yote, waliosimama katika zamu zao pasipo kubadilika, pasipo kufuata rushwa, pasipo kufuata dunia na tamaa zake, pasipo kufundisha mambo ya kidunia. Yesu Kristo, ninakubariki na kukuinua. Jina lako libarikiwe na kuinuliwa. Ninasema asante Bwana Yesu kwa kila mmoja aliyoko mahali hapa. Ninasema asante kwa msafiri wa kwenda mbinguni. Ninasema asante kwa yule shujaa ambaye anatamani Yesu Kristo injili yako endelee kuhubiriwa, injili ya matengenezo yenye kuponya roho za watu, yenye kuinua imani za watu tena kukaa katika njia. Ninakubariki juu yao Bwana Yesu. Ninasema asante tena kwa muda huu mchache. Ninasogea mbele zako ndani ya agano la damu ya Yesu. Kwa hiyo tuko katika injili ya matengenezo kwa ajili ya kuomba ukombozi ndani ya roho zetu. Ninaomba toba katika ulimwengu wa roho. Ninaomba rehema juu ya nafsi yangu Yesu Kristo. Ninaomba toba juu ya kuwaza kwangu kwa jina la Yesu Kristo. Naomba rehema ndani ya nafsi yangu. Ninaomba toba juu ya wito ndani ya utume ulioko ndani yangu. Ninaomba toba kwa ajili ya wateule walioko mahali hapa muda huu Yesu Kristo. Utusafishe kwa hisopo nasi kwa uwepo kuliko Theluji. Takasa njia zetu. Neno lako inasema ni unabii una tabia kwamba katika nyakati za mwisho, kitabu cha Danieli 12:10, ya kwamba wale wenye hekima wataendelea kujitakasa na watajifanya weupe katika roho zao, ili Kristo aweze kushikamana nao, na katika dhiki na katika majaribu na katika dunia inapoendelea kulemewa na mizigo ya dhambi, wao ule utakaso itakuwa mafuta yao, ule utakaso itakuwa mafuta yao. Naomba Bwana, futa jina langu kitabu cha mateso, andika jina langu kitabu cha uzima. Ninaomba rehema juu ya macho yangu, ninaomba rehema nilipofanya kazi yako kwa uzembe, nilipofanya kazi yako kwa ulegevu. Neno la Yeremia mtumishi wa Mungu nabii anasema kwamba na alaniwe yule mtu afanyie kazi ya Bwana kwa ulegevu. Naomba unitakase pamoja na ujana wangu, naomba unioshe pamoja na nafsi yangu Yesu Kristo. Naomba futa jina langu kitabu cha mateso Kristo, andika jina langu kitabu cha uzima. Nasogea mbele zako katika neno lako la Matendo ya Mitume, katika Matendo ya Mitume 3:19, tubuni basi mrejee zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana Yesu Kristo, Mungu mkuu mwenye agano. Naomba utakaso ndani ya roho yangu Yesu Kristo, safisha njia zangu e Bwana, najitakasa katika roho, najitakasa katika mwili. Naomba usafishwe Bwana, naomba usafishe Bwana ndani ya nafsi yangu, ndani ya hekalu lako. Takasa imani yangu Yesu Kristo, ifanane na wewe Yesu Kristo. Takasa utu wa ndani ndani yangu. Ninafuta kila hatia zote katika ulimwengu wa roho zilizosimamishwa na mapepo na majini, zilizosimamishwa na ufalme wa giza. Naomba ile damu yako Bwana nisafishe, ulipokuwa ukiupatanisha ulimwengu na nafsi ya Mungu Baba kwa njia ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe ndio patanisho letu Yesu Kristo. Naomba DNA yangu ilipokuwa imechafuliwa na dunia mbovu iliyoharibika, ilipokuwa imechafuliwa na dhambi, DNA yangu, damu yangu Yesu Kristo itakasike. DNA yangu Bwana inachanganya na damu ya Yesu iweze kutakaswa. Jina langu Yesu Kristo liwepo kwenye kitabu cha uzima milele. Unasema heri ambao watapata nafasi katika ule ufufuo wa kwanza, katika ile kujiliwa mara ya kwanza, watakayepata nafasi, maana wa pili hautakuwa na nguvu, tutakuwa washindi tutakaosimama katika kweli yako. Naomba Bwana unilaze katika roho, nasimama mahali palipobomoka juu ya nafsi, nasimama mahali palipobomoka juu ya nafsi yangu, juu ya macho, juu ya kuwaza kwangu Yesu Kristo. Naomba Bwana kufanywa upya na wewe, naomba kutengenezwa kwa njia ya neno lako, naomba kubadilishwa kwa njia ya damu ya mwana kondoo Yesu Kristo, naomba kubadilishwa kwa njia ya jina lako Mungu mkuu, unayebadilisha roho zetu. Unasema unawapenda wale watakapojinyenyekesha, watakapokutafuta kwa bidii na kuziacha njia zao mbaya. Unasema utasikia kuomba kwetu. Naomba Bwana unitakase. Nasimama na Ufunuo 3 mstari wake kuanzia wa pili. Neno lako linasema kwamba uwe mwenye kukesha, ukaimalishe mavazi yako yaliyosalia yanayotaka kufa, matendo yako. Najua naona matendo yako ya kuzuika mbele za Mungu wangu. Ukayaimalishe mavazi yako, ukayafue mavazi yako ili yaweze kufaa mbele za Mungu wangu. Nami nitalikiri jina lako. Usipofanya hivyo, naja upesi, hautajua. Nitakuja kama mwizi, hautajua. Naomba Bwana unisafishe sasa. Nasimama kama mjumbe wa siku ya leo, nahitaji kutakasika Bwana. Nasema njia ni nyembamba, imesongwa sana, imejaa tabu ndani yake, lakini ina uzima ndani yake, ina uhai ndani yake, ina matendo ya haki. Yesu remushakaramasindaramaya. Yesu nitakase sasa, nioshe Bwana, unielaze, takasa maisha yangu tena. Naomba kufanywa upya na Roho Mtakatifu, naomba kutakasika ndani yangu Yesu Kristo. Hiyo damu yako nifanye upya tena. Rejesha roho ya ibada ndani yangu katika ulimwengu wa roho. Rejesha roho ya ibada ndani yangu katika ulimwengu wa roho. Rejesha roho ya ibada ndani yangu. Imani yangu e Bwana mfalme amani iongezeke tena kupitia neno lako katika nyakati tunazoishi, katika nyakati za uovu, katika nyakati za uharibifu, katika nyakati ambazo Yesu Kristo, tunahitaji mkono wako na rehema zako. Naomba.